Leo Machi 27 katika mahakama ya wilaya ya Arusha, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha imewafikisha mahakamani wafanyakazi watano wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na mashtaka ambayo wanakabiliwa nayo ni shtaka la uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya dola za Kimarekani 35,500. Wakili wa TAKUKURU Adam Kilongozi akisaidiana na mawakili watatu amewasomea watuhumiwa hao shauri hilo la uhujumu uchumi la mwaka 2018, ambapo anadai kwamba watuhumiwa hao kwa nyakati tofauti wanatuhumiwa kufanya kosa hilo wakiwa katika geti la Nahalu lililopo mkoani Mara pamoja na geti la Lodware lililopo Karatu katika mkoa wa Arusha. Awali watuhumiwa hao walipewa masharti ya dhamana ya kila mmoja kusaini bondi ya shilingi milioni 7, lakini watuhumiwa wote watano wameshindwa kutimiza masharti hayo. Wote kwa pamoja wamerudisha rumande hadi Aprili 10 mwaka huu.